Mwenyezi Mungu. Wakati wa alasiri ya leo nataka kuongea kuhusu jambo ambalo is not very familiar na saa zingine huwa tusikii sana ikiongelewa, lakini ni vizuri kupata kuongea kwa sababu we are talking about our own souls. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka kila mmoja wetu akapata nafasi ya kuwa akijiandaa na kujitayarisha katika roho yake kwa sababu ya siku yake Mwenyezi Mungu. Ningetaka kuongea siku ya leo kuhusu ghadhabu yake Mwenyezi Mungu ama the wrath of God. Bwana asifiwe sana. Ningetaka kuongea kuhusu ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Na nikipata kuongea kuhusu hivyo, singetaka ukapata kufikiria katika ile njia ambayo sisi huwa tunapata kuchukua ghadhabu, or the way we take wrath. Kwa sababu ghadhabu yake Mwenyezi Mungu sio kama vile ambavyo sisi tunavyopata kuchukua. Lakini singetaka kwanza ustuke kabla sijakuhubiria kuhusu hili jambo, kwa sababu Paulo akiandikia kanisa la Warumi alipata kuambia kwamba katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 9 ya kwamba basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Paulo akipata kuandikia hili kanisa la Warumi anapata kuambia kwamba tukipata kuhesabiwa haki mbele zake Mwenyezi Mungu tutapata kuokolewa kutoka katika ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo ambalo linaweza kuwa halifai kabisa mbele zake Mwenyezi Mungu, na ni jambo ambalo ni la kututisha katika mawazo yetu kufikiria kwamba pengine mmoja wetu hatapata kufikia kupata kuingia katika mahali pale ambapo huwa tunapata kujiandaa na kujitayarisha kila siku. Lakini neema yake Mwenyezi Mungu imepata kutosha katika roho zetu. Kila mmoja wenu aliyepata kuingia na ule mlango, ningetaka kupata kuhakikishia wakati wa alasiri ya leo ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na amepata kukukomboa na kukutoa katika adhabu yake. Na neno ambalo linasema ya kwamba ati zote tulitenda dhambi na tukapata kupungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya hivyo mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Paulo anapata kutupatia hakikisho katika roho yetu ya kwamba sasa ghadhabu yake Mwenyezi Mungu haiko juu yetu. Nitaka kusoma neno katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 inasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hili neno. Tunaomba ya kwamba ukapata kulibarikia katika roho zetu, katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Tunaweza kaa chini. Nimesema ya kwamba ati inaweza kuwa ni jambo ambalo hatungetaka ama hatunge hata kutamani ama kutaka likapata kuingia katika mawazo yetu ya kwamba pengine yule ambaye ni wa karibu sana na sisi, ama yule ambaye tunayepasa kuabudu na yeye kila wakati, ama yule ambaye ni rafiki yetu, ama pengine watoto wetu, ama pengine mababa zetu, inaweza kufikia katika siku hiyo, na tukipata kujikuta ya kwamba tumeingia katika pumziko yake Mwenyezi Mungu, wao hawakupata kufanikiwa kupata kujitayarisha na kujiweka kupata kuingia katika hilo pumziko lake Mwenyezi Mungu. Ningetaka kupata kukumbusha, ikiwa pengine tumepata kusahau ama ni jambo la kupata kuhimizana kila wakati, kwa sababu Mwenyezi Mungu akimzungumzia Musa alipata kumwambia kwamba na hizi amri ambazo nimekupatia ningetaka ukapata kuwapatia watoto wenu, na watoto wenu wakapata kuwapatia watoto wao, na mkapata kusiandika katika milango zenu, na ili mkapata kuwa mkijikumbusha maagizo na amri zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningetaka tukapata kukumbushana ya kwamba yule Mungu aliyetuita ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatuambia kwamba katika kitabu cha Walawi ama kitabu cha Leviticus, katika mstari wa 10, mstari wa sura ya 10 kuanzia mstari wa 14 nasema ya kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu.
Takazeni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuwa akiongea, na anapasa kuongea na watu wake, anapasa kuongea kuhusu asili yake na vile ambavyo angepata kutaka sisi tukapasa kuwa. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu wenu, mimi ndiye Bwana Mungu wenu, na anasema ya kwamba angetaka nafsi zetu, angetaka tukapata kujitakasa katika nafsi zetu, tukapata kukaa tukiwa wasafi mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tukipata kufikiria kuhusu vile ambavyo Paulo alikuwa akiandikia kanisa la Warumi ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa anapata kuachilia ghadhabu yake, na anapata kuachilia ghadhabu yake juu ya watu wale ambao hawapati kumwabudu ama hawapati kulichukulia neno lake Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu katika ile njia ambao inafaa. Bwana asifiwe sana. Yeye akiwa juu mbinguni na vile ambavyo ako mtakatifu, upendo wake kwetu hauwezi kupata kuwa na kipimo, kupata kuona ya kwamba wakati alipata kutuona tumepotea na kupata kuona ya kwamba tulikuwa hatuna nguvu, alipata kuturehemu, alipata kutuhurumia, akapata kutuletea mkombozi atakayepata kuja na kututoa katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukipata kuongea kuhusu hali ya kukasirika akiwa juu mbinguni, anapata kukasirika kwa sababu ya watu wale ambao wanaoujua ukweli na wanapata kufinyilia huo ukweli, hawataki kupata kuzingatia na kutenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Watu wale ambao waliopata kufunuliwa hii neema na wakapata kujuana na huyu Mungu na wakapata kupokea baraka za mbingu katika roho zao, lakini inapasa kufikia katika mahali wanaanza kufinyilia huo ukweli ambao uliopata kuwatoa katika minyororo ya dhambi na katika minyororo ya kifo, na wanaanza kutenda kulingana na mawazo yao ama kulingana na tamaa za mwili wao. Hawa ndio watu ambao Biblia inasema ya kwamba wanaufinyilia ule ukweli, nao ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inapata kuachiliwa katika juu ya maisha yao.